Adolf Ndunguru, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mwalimu Charles Msonde, Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia eneo la elimu. Mwalimu Paulina Nkwama, Katibu Tume ya Utumishi wa Walimu. Wakurugenzi wakuu wa vitengo na wakurugenzi wasaidizi wa idara mbalimbali kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, makatibu wasaidizi Tume ya Utumishi wa Walimu, watumishi wote kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki, napenda kwanza kuanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa siku hii muhimu ya leo. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kuishukuru na kazi nzuri sana timu yote ya TAMISEMI. Ninakiri mabadiliko ni makubwa sana ya kiutendaji. Tangu nilipoingia katika wizara hii utendaji umeboreshwa sana. Na haya yote ni kwa sababu ya utendaji wako mzuri na wasaidizi wako wote. Hongereni sana. Ninawapongeza wakurugenzi wote chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Na ninatambua tumetoa nafasi ya kila mmoja kuonyesha uwezo wake, kuonyesha ujuzi wake. Na hii ndio sababu ni kwa nini tunafanya vizuri Ofisi ya Rais TAMISEMI. Wakurugenzi wote katika sekta mbalimbali, sekta ya elimu, sekta ya afya, miundombinu, utawala, mnafanya kazi nzuri sana. Na niwaombe kipindi hiki endeleeni kufanya kazi vizuri kama ambavyo mmekuwa mkifanya. Kipindi hiki kitahitaji tujiimarishe hasa. Tuboreshe utendaji wetu, tuongeze kasi ya utendaji wetu. Tushughulike na kero, tushughulike na yale yote yaliyopo katika meza zetu. Sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta ya miundombinu. Tufuatilie kwa karibu utendaji wetu, hasa kwa wasaidizi wetu walio katika wilaya, katika mamlaka za serikali za mitaa, lakini pia katika sekretarieti za mikoa. Fuatilieni utendaji wa kila mmoja. Mategemeo yetu katika kipindi hiki, tupunguze kero kabisa za wananchi, na hili naamini mnaliweza. Kwa kipindi kifupi ambacho tumeweka mambo vizuri chini ya usimamizi wa Katibu Mkuu, mambo mengi yameboreshwa sana ya kiutendaji, na mimi binafsi moyo wangu umeridhika sana na utendaji wa watumishi wote chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hii lazima niseme, Katibu Mkuu. Wakati naingia kwenye wizara hii tulikutana hapa, nikatoa maelekezo yangu yale ninayoyataka yatekelezwe kwenye wizara, kwa sababu tayari nilikuwa najua mapungufu yaliyokuwepo ndani ya wizara. Kwa hiyo Katibu Mkuu, kutoka nafsi ya kwenye moyo wangu ninakiri utendaji umeboreshwa sana kwa watendaji, na nikuombe endelea kutoa maelekezo kwa wasaidizi wako ili maboresho haya yasishuke chini ya kiwango tulichonacho sasa na yaendelee kupanda, kwa sababu wakati huu tunahitaji sana kufanya kazi kuwahudumia walioko chini yetu. Kwa sisi tulioko makao makuu tuna nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba tunawasaidia wenzetu walioko kwenye mamlaka za sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Tuwasaidie pale ambapo tunahitaji kutoa msaada, tuwasaidie pale ambapo tunahitaji kufanya kazi, tufanye kazi ili kila mmoja katika wizara hii afurahie utendaji wetu, lakini utendaji wa kiongozi wetu ambaye ndio mwenye wizara hii, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwapongeze kwa hatua hii. Katibu Mkuu, hongereni sana kwa kazi nzuri. Peleka salamu hii kwa watumishi wote chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Yale mapungufu madogo madogo tutaendelea kuyaboresha ili kila mmoja wetu afanye kazi vizuri, afurahie serikali yetu, serikali ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu washiriki, natambua kwamba upo uhitaji mkubwa wa vitendea kazi hasa magari kwa wasaidizi wa ofisi za makatibu wasaidizi. Ninatambua uhitaji wa magari zaidi ya 139 zilizopo katika wilaya zote nchini. Uhitaji huu ni uhitaji unaohitajika kwa wasaidizi, makatibu wasaidizi 139 kote nchini. Magari haya si anasa. Magari haya ni kwenda kufanya kazi.
Kwa hiyo kama kuna watu wanadhani magari yananunuliwa kwa ajili ya anasa, ni vyema wakatambua Watanzania wanahitaji kupata huduma, na huduma hizi kwa mifumo tulionayo inahitaji usimamizi. Bila kuwa na chombo cha usafiri chenye kuaminika, hatutaweza kufanya kazi zetu vizuri, kwa sababu nchi yetu ni kubwa. Tunapozungumzia wilaya ya 139, maana yake zimekava eneo la zaidi ya kilomita za mraba 945,000 kama sijakosea, karibu 945,000 mipaka ya taifa letu. Na viongozi hawa wa wilaya kila mmoja yuko katika mipaka ya eneo lake, kila mmoja. Na tunapozungumzia mipaka ya eneo ni ukubwa, kwa sababu ukienda kwenye maeneo mengine utakuta wilaya ina kilomita za mraba 10,000, 20,000, 30,000, 50,000. Sasa kutokuwa na chombo kizuri cha usafiri ambacho kinaweza kuwafanya watendaji wetu wafike maofisini, lakini pia waende wakasikilize kero za walimu katika maeneo yetu huko, maana yake tutakuwa hatujafanikiwa. Kwa hiyo vyombo hivi vya usafiri na uhitaji huu ni uhitaji muhimu, na mimi ninakiri kama waziri mwenye dhamana, si anasa, si anasa. Vyombo hivi vitakwenda kusaidia kuboresha utolewaji wa huduma, service delivery. Na hili ndio jambo kubwa ambalo tumeendelea kuwahusia wale wanaokabidhiwa vyombo, basi wahakikishe wamevitumia vyombo hivi kwenda kuongeza tija ya utendaji wetu wa kazi, lakini kwenda kufuatilia makandokando katika maeneo yetu, katika mashule, makandokando katika maeneo yetu kwa watendaji, na tuweze kuyaboresha. Kwa hiyo magari haya lazima nikiri kwamba ni mwanzo mzuri wa kuanza na kuendeleza maboresho ya mazingira ya utendaji kazi wa walimu au utendaji kazi wa makatibu wasaidizi ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Lakini ikumbukwe kuwa serikali mpaka leo hii imekwisha toa zaidi ya magari 394. Magari 394 yamekwisha nunuliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake, serikali ya awamu ya sita, na magari haya yamenunuliwa kwenda kwa makatibu tawala wasaidizi katika section ya elimu kote nchini, wakuu wa divisheni za elimu msingi na sekondari wote, na sasa tumeanza kwa makatibu wasaidizi wa wilaya ambao leo hii tutawakabidhi kwa niaba, au wote wapo, sio katibu mkuu? Wote wapo. Tutawakabidhi magari 10 ya kuanzia kama ambavyo katibu mkuu, naibu katibu mkuu amesema, ya kuanzia. Na lengo kuu la kutoa magari haya kama nilivyotangulia kusema ni kwenda kuimarisha usimamizi na ufuatiliaji wa shughuli za elimu zinazofanyika katika ngazi mbalimbali za shule pamoja na kuwafikia walimu katika vituo ili kuwasikiliza na kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili. Ndugu washiriki, natambua kuwa jukumu la usimamizi wa elimu linahitaji uwajibikaji na usimamizi thabiti katika ngazi ya taifa. Usimamizi katika ngazi ya taifa, usimamizi katika ngazi za mikoa, usimamizi katika ngazi za wilaya, halmashauri, kata na katika ngazi za shule. Aidha, pamoja na bidii, weledi, uadilifu, ubunifu, uaminifu na utiifu, mafanikio katika usimamizi wa elimu yanategemea sana pia uwezeshwaji wa vifaa na vitendea kazi ikiwemo vyombo vya usafiri. Ndugu washiriki, matarajio ya serikali ni kuwa magari haya mtakayokabidhiwa yatakuwa ni nyenzo muhimu kwa viongozi wakiwemo makatibu wasaidizi wote wa wilaya katika usimamizi na ufuatiliaji wa elimu nchini, ikiwa ni pamoja na utafutaji wa kero zinazojitokeza katika maeneo yetu. Sambamba na magari haya tunayoyatoa leo, ni matarajio ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan yatakwenda kutumika kwa namna ilivyokusudiwa. Lakini pia ni matarajio yetu sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa magari haya yaende yakatunzwe vizuri ili kuweza kuongeza ufanisi na ubora wa elimu katika utekelezaji wa majukumu ya kumhudumia mwalimu pia na katika mizunguko mbalimbali ambayo mtaitumia kwa ajili ya ufuatiliaji wa masuala ya ajira, ufuatiliaji wa masuala ya nidhamu na mambo mengi ambayo tume imekuwa ikifanya. Ndugu washiriki, ni matumaini yangu kwamba hakutakuwa na visingizio kwa Kwa waliopata magari haya siku ya leo, hakutakuwa na visingizio kutembelea walimu katika kusikiliza na kutatua changamoto zao badala ya kuwasubiri au wawafuate maofisini. Aidha, makatibu wasaidizi waliosalia pia wanapaswa kuendelea kutoa huduma kwa walimu kwa kuwatembelea katika maeneo yao ya kazi, kwani nilikwisha toa maelekezo ya kina kabisa kwa wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kuwezesha ofisi za makatibu wasaidizi katika kutekeleza majukumu yao, na haya ndio maelekezo yangu kwa wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa, waendelee kuziwezesha ofisi za makatibu wasaidizi ili kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo, katibu mkuu, nilikwisha toa maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri na ni mategemeo yangu kwamba taarifa hii iende pia kwao, kwa wakurugenzi wa halmashauri. Hotuba hii ipelekwe kwa wakurugenzi wote wa halmashauri waweze kujua wajibu wao. Moja ya changamoto ambayo tumekutana nayo ni wakurugenzi kujikita katika mambo wanaoletewa tu, lakini wanashindwa kuelewa kwamba wao wanapaswa kufanya kila jukumu linalokuja katika maeneo yao. Haya ni ya kwao wakurugenzi. Inapokuja changamoto ya elimu, changamoto ya kero mbalimbali za walimu, jukumu hili ni la wakurugenzi. Kwa hiyo niombe katibu mkuu, peleka salamu hizi kwa wakurugenzi wote wa halmashauri kuhakikisha kwamba wanazisaidia ofisi za makatibu wasaidizi katika maeneo yao, kuziwezesha zile ambazo zinaendelea kusubiri magari, kuziwezesha na kuhakikisha kwamba makatibu wasaidizi wanakwenda kusikiliza kero za walimu, wanakwenda kutatua kero za walimu, wanakwenda kufuatilia miradi mbalimbali ya elimu iliyoko katika maeneo yetu. Jukumu la ufuatiliaji ni la kila mmoja wetu. Tunaposema kila mmoja wetu, manake ugatuzi wa madaraka umetusogeza mpaka kwa wananchi kule chini. Sasa jukumu hili TAMISEMI ni la kwetu, hakuna namna. Kila mmoja katika ofisi ya Rais TAMISEMI ni jukumu lake, na swala la ufuatiliaji ni msingi mkuu kwamba wakurugenzi wa halmashauri watoe nguvu kazi zote, wafanye kila linalowezekana kuhakikisha kwamba wasaidizi, makatibu wasaidizi wamewezeshwa na wametekeleza majukumu yao kwa namna inavyokusudiwa. Ndugu washiriki, napenda kuwataarifu kuwa sasa serikali ya awamu ya sita imekamilisha utoaji wa vyombo vya usafiri kwa wasimamizi wa elimu ngazi ya kata, halmashauri na mikoa zimepewa vyombo vya usafiri. Serikali ya awamu ya sita inaweka historia nyingine kwa kuanza kutoa vyombo vya usafiri kwa makatibu wasaidizi wa tume ngazi ya wilaya wapatao 139 ambao kwa kuanza tumeanza na makatibu wasaidizi 10 leo. Niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kutoa vyombo vya usafiri kwa wilaya nyingine zilizobaki kupitia programu mbalimbali zilizopo ili kufikia lengo la kutoa huduma inayostahili kwa walimu. Kwa hiyo tumeanza leo kwa makatibu wasaidizi 10, lakini dhamira ya serikali kwamba tutaendelea kutoa vyombo vya usafiri ili twende tukafuatilie. Na mimi nikiri, huko nyuma katibu mkuu, kulikuwa na mambo mengi tunayasikia, makando kando, utendaji wa walimu kutokuwa mzuri kwenye maeneo yetu ya shule. Kulikuwa na ukorofi mwingi unaendelea. Lakini kipindi hiki nakiri zile changamoto nyingi zimepungua. Lazima nikiri hii. Kulikuwa na vitendo vya ukatili ulikuwa unaendelea kwenye shule zetu. Unaona mwalimu anachukua hatua kali kidogo dhidi ya mwanafunzi kinyume na taratibu. Haya tulikuwa tunayaona huko nyuma. Lakini kipindi hiki mambo haya yamepungua. Ni maelekezo yangu kwa tume, zungukeni, kutaneni na walimu, wasikilizeni. Kwa sababu wakati mwingine changamoto hizi tumekuwa tumewaweka mbali kidogo walimu. Sasa kupitia tume nataka muwe karibu na walimu. Piteni kila mkoa, piteni kila wilaya, kaeni na walimu, wasikilizeni kero zao. Pale ambapo kuna changamoto, hebu kaeni nao. Kama kuna mtu anahitaji kupata wanaita nini? Psychological nini? Kama anahitaji counseling kwa Kiswahili nini? Hamna lugha ya Kiswahili. Kama anahitaji ushauri, kama kuna wengine wana msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo. Wako walimu walikuwa wakifanya vitendo vingine ambavyo havikuwa vizuri huko nyuma, wana msongo tu wa mawazo. Na pengine wanahitaji tuwe nao karibu tu. Sisi viongozi tuwe nao karibu, tuwasikilize na tutatue kero zao. Chombo hiki jukumu lake kubwa ndio hilo. Katibu mkuu, chombo hiki Kazi yake kubwa ni kukaa na walimu nchi nzima, piteni huko. Katika kipindi changu kama waziri kwenye sekta hii, sitegemei kusikia kuna mwalimu ana msongo wa mawazo na hamjamfikia. Msisubiri nipigiwe mimi simu na kupeletewa message. Matarajio yangu tume itakwenda kufanya kazi ya kukaa na walimu kote nchi nzima. Nendeni kwenye mikoa, nendeni kwenye wilaya, piteni kwenye halmashauri kote, piteni kwenye kata, wasikilizeni walimu, waiteni, wasikilizeni. Wale wenye msongo wa mawazo wafanyieni ushauri na saa ili waweze ni ushauri na saa Wafanyieni ushauri na saa ili waweze muweze kuwatibu yanayowasibu katika mioyo yao. Kwa hiyo haya ni maelekezo yangu katibu mkuu, ni mategemeo yangu tume. Sasa hamna kisingizio. Mwenyekiti wa bodi amekwisha patikana, wajumbe wamekwisha patikana. Kama kuna wajumbe wamebaki nileteeni, nitateua wengine. Au tamshauri Mheshimiwa Rais aweze kuteua. Nileteeni. Kipindi changu sitaki kusikia kuna mtumishi TAMISEMI ana hofu hofu kidogo na serikali yake. Nataka kila mmoja awe na furaha. Kila mmoja. Nikikutana nao nikiwaona wamekunja kunja uso hivi sitafurahi, katibu mkuu. Nataka watumishi wangu, watumishi wa TAMISEMI wanaofanya kazi nzuri, kwa sababu leo tunafurahia matunda ya serikali ya awamu ya sita, lakini ukweli ninyi ndio mnawasimamia watendaji huko chini. Ndio. Leo hii rais wetu anapata sifa nchi nzima. Miradi inakamilika, miradi inatekelezwa, mabilioni yanashuka huko chini. Wasimamizi ni nyinyi. Wasimamizi ni hawa pamoja na wasaidizi wetu kule chini kwenye mamlaka za sekretari za mikoa, huko chini kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Sasa ninyi mkiwa na furaha, maana yake hata usimamizi utakuwa mzuri. Na mimi nataka niwaone watumishi kuanzia makao makuu mpaka kule chini, kila mmoja ana furaha. Wawe ni walimu, wawe ni watumishi kwenye sekta ya afya, kila mmoja nataka awe na furaha. Kwa hiyo katibu mkuu, jambo hili kwa sekta ya elimu, mategemeo yangu Bi Paulina, mtajipanga vizuri ili mwende mkakae na walimu wenye msongo wa mawazo, wapeni ushauri. Wanaohitaji kusaidiwa wasaidieni. Wenye zile kero ngumu ngumu, sijui uhamisho, ambao wamekidhi vigezo, waliokidhi vigezo, basi washughulikieni. Wale waliofukuzwa pengine wanahitaji kusikilizwa, washaurini utaratibu wa kufuata. Kama ni kukata rufaa, kama ni kufanya nini, washaurini. Msijiweke mbali na watumishi. Nafasi hizi ni za muda tu. Leo tunazo, kesho hatuna. Si ndio kweli jamani? Leo una nafasi mkurugenzi, kesho hauna. Na inawezekana leo ni mkurugenzi, kesho tukakurudisha kule chini. Sasa wewe uliyekuwa nafasi hiyo, lazima ujiulize uliwafanyaje wenzako. Leo ukirudi kule chini unahudumiwa na mtu mwingine anakutreat vibaya, utajisikiaje? Kwa sababu nafasi za muda hizi sio za kudumu. Leo upo, kesho haupo. Na sisi sote ni wastaafu watarajiwa. Si ndio jamani? Kila mmoja hapa ni mstaafu mtarajiwa. Sasa inawezekana una ndugu yako, wewe umestaafu, ndugu yako umemwacha kule ni mwalimu, anateseka. Lakini kama ungeliweza kuweka vigezo, ukaweka utaratibu, zile taratibu zikaendelea kutumika, walimu wakaendelea kupata wanayostahili, haki zao zikapatikana, kila mmoja akafurahi. Hata ukimwacha ndugu alikuwa mwalimu, huna hofu, kwa sababu tayari misingi tulishaiweka, si ndio jamani? Kwa hiyo niwaombe mjitahidi kwenda kutatua kero za walimu. Napokea kero nyingi sana, na katibu mkuu anajua. Katibu mkuu anajua, naibu katibu mkuu anajua. Nikizipata huwa ninawafuadia. Hebu fuatilia hili, fuatilia hili. Sasa hayo yanapaswa kufanywa na ninyi wasaidizi wao. Sio katibu mkuu. Na msingi wa kupata taarifa ni kwa kila kiongozi, kila mtumishi. Pateni taarifa, wilaya hii nini kinaendelea? Kule wapi sijui Ngara, kitu gani kinaendelea kwa walimu? Pateni taarifa. Hata siku nikisema na kusimamisha mkurugenzi, hebu niambie nini kinaendelea kwenye eneo lako, uwe tayari, uwe na taarifa. Nikikwambia kule Bukoba, Kagera, kuna jambo gani linaendelea la walimu, uwe na taarifa. Na wakurugenzi msisubiri mpaka mletewe taarifa, pigeni simu na wasaidizi wenu kule. Hebu leo wiki hii kitu gani kimetokea kule Bukoba? Wiki hii kule Kilwa nini kinaendelea? Wiki hii kule Ruvuma, wapigie mahitaji mara RIO Mara RIO na wale wasaidizi wenu, makatibu wasaidizi. Hebu tuambie hapo kwako kuna nini kinaendelea. Wawape taarifa. Lakini mnapozungumza nao waelekezeni, yako maelekezo wengine waelekezeni. Wafuatilie, wasimamie taratibu, wasimamie kanuni, wasimamie misingi ya sheria, ili hata walimu wanaofundisha wajikite katika misingi ambayo serikali yetu imeitoa. Kwa sababu matukio mengine yanatokea, walimu wanajisahau.
Lakini kama tukiwa tunawakumbusha itatusaidia kupunguza ajali kazini, si ndio jamani? Hii ni kwa walimu na sekta ya afya. Kwa katibu mkuu, wakumbushe wasaidizi wako, wakurugenzi wakumbusheni. Jukumu la ufuatiliaji ni la kila mmoja. Pigeni simu. Mbona mimi nawapigia simu wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, nawapigia simu wakurugenzi wa halmashauri. Sasa jukumu lenu na ninyi ni kufuatilia. Hakuna ubaya ukiwa na kwenye fingertips una shule zako zote. Kama ni shule elfu ngapi unazo kwenye fingertips. Unajua shule hii mwalimu gani ni mzuri. Unajua shule hii mwalimu gani ni mkorofi. Ni vyema mkawa nazo details. Wakati fulani Mheshimiwa Rais anaweza kazihitaji ghafla, tukaanza kutafutana. Lakini mkiwa nazo itakuwa rahisi mimi kuzipata na ninyi kunipatia. Nadhani nimeeleweka vizuri. Maana yangu tunataka kila mmoja awajibike kwenye nafasi yake. Kila mmoja wetu awajibike kwenye nafasi yake. Ukipewa jukumu la usimamizi, nenda ukasimamie. Na hata hawa makatibu wasaidizi wanapewa magari leo. Magari haya sio magari ya kwenda kufanya mambo ya ufahari. Magari haya yaende yakafanye shughuli iliyokusudiwa ya usimamizi. Nadhani nimeeleweka vizuri. Na nitafuatilia ili tujue nani anatumia gari kwa utaratibu, nani atumii gari kwa utaratibu.